Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Nilizungumza na vyombo vya habari wiki moja imepita sasa kwa habari ya wanasiasa, wakiwepo wanasiasa wa Chama cha Mapinduzi. Hasa nikazungumzia kwa baadhi ya madiwani, nikazungumza kwamba kuna madiwani ambao hawana mahusiano na wananchi wao.
Ili kujua diwani mwenye mahusiano na wananchi wao, utamjua kwa mrejesho, utamjua kwa vikao. Baada ya kuongea kauli hii, madiwani wengi wamenijia juu wakizungumza maneno mbalimbali ya kuniona kama mimi ni adui wa madiwani. Mimi naomba nizungumze. Kikao changu kile nilizungumza, sikumtaja diwani jina wala mkoa wala kata wala wilaya. Lakini kama mtataka niwataje majina, nitawataja majina kwa sababu nimefanya survey ya kutosha na nikachukua hatua ya kuwatafuta baadhi ya viongozi kwenye maeneo yao, hawakunipa ushirikiano. Kuna mambo mengi hapo. Leo unajua, leo kuna tatizo kwenye mitaa. Kuna madiwani toka amechaguliwa hawajai kurudi kwenye ile mitaa iliyopita hata kuwashukuru wananchi wao. Wapo na majina tunayajua na kata tunazijua, hawakuwahi kurudi. Sasa wanakuja juu wanasema, mchungaji, unachoongea una chuki na madiwani. Nina chuki na diwani gani? Naomba niwaambie, mimi ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mchungaji wa taifa, na vile vile nimewahi kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba. Nimewahi. Sasa tunapozungumza mambo ya msingi, mnatakiwa myapeleke, msilete ajenda ya kutaka kunibadilika. Kilichonishangaza, kila diwani anayenipigia simu kulalamika ananiletea habari, analeta habari. Kwa mfano, kila diwani analetea habari ya kata ya Mabibo. Kila diwani anakuja na mfano wa kata ya Mabibo, kwamba kata ya Mabibo mbona tumefanya 1 2 3. Yaani diwani wa Kibaha anawezaje kutumia mfano wa utekelezaji na utendaji wa diwani wa Mlandizi? Inakuja hiyo. Inakuja hiyo. Sababu kila diwani anatakiwa kama anafanya kazi aonyeshe mfano kwenye kata yake. Msitumie kata ya diwani wa Mabibo ili ilete ufanisi kwenu. Na mimi sikutaja majina wala kata wala mikoa, niliongea in general kwamba madiwani baadhi yao wamewakimbia wananchi wao, na sikusema madiwani yote, lakini watu ambao si watendaji, watekelezaji wanabadilisha maneno hayo. Nimepata simu zaidi ya madiwani 20 na kitu. Mchungaji Mashimo una wivu sijui nini, Mchungaji Mashimo una ajenda asili. Ajenda gani asili? Mimi nimezungumza kwamba nimekiona madiwani baadhi yao hawana mahusiano na wananchi wao. Mara nyingi kazi za kijamii zinafanywa na wenyeviti wa mtaa, zinafanywa na watendaji wa mitaa. Hao ndio wanaofanya kazi na ndio wanaotembea wananchi. Lakini hoja kubwa nilizungumza hivi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mmenipata vizuri, alifungulia vyama akaviruhusu kufanya mambo ya siasa. Nikatoa mfano, wapinzani wanatumia nafasi hiyo kuzunguka kuzungumza na wananchi. Wako wanaopotosha yanayofanywa na Mheshimiwa Rais, wanaopotosha nani wa kuweka sawa.
Kama si madiwani, si wabunge wetu. Madiwani wanalalamika, wanasema baadhi yao hatuwezi kuandaa mikutano ya kisiasa, maana sisi hatuna mishahara, tunapewa posho na posho ya diwani ni 100,000. Tunawezaje kuandaa mikutano kama ya kisiasa? Kwani madiwani labda wa Magu pale Magu Mwanza wakiungana pamoja pale wakazungumza na kamati zao za siasa katika vyama husika, wakasema tuandae mikutano tufanye, itashindikana? Sinawezekana, sababu hakuna diwani anayetumia yake mfukoni peke yake, hakuna. Vipo vyombo ambavyo mkijieleza kama madiwani mnaweza mkaandaa mikutano pamoja na mkazunguka leo kata hii, kesho kata ile, mkiwaeleza watu na kuwaonyesha miradi ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya. Rais wa watu, mama wa watu, anakesha halali, anahangaika kuleta uchumi, kukamilisha miradi, kuleta maendeleo. Na kuna baadhi ya wanasiasa wengine wanasimama kupotosha. Nyinyi mnashindwaje kujipanga mkakubaliana mkaingia fronti ili kuwapa elimu wananchi? Mmewaachia wenye viti wa mitaa, watendaji. Mfano mzuri, nimezungukia pia maeneo ya Ruiti kule Ilala, baadhi ya mitaa ya kule, nimeona namna gani baadhi ya viongozi wanahangaika na mitaa, wanahangaika na mitaa yao kuweka vizuri, wanaandamana wananchi wao. Sasa mkiwaachia wenye viti wa mitaa, mkiwaachia watendaji wa mtaa, nyinyi kazi zenu ni zipi? Mnaposema kwamba mna mikutano yenu ambao sijui mnafanya kila baada ya miezi mitatu, ina maana wananchi wasubiri mpaka vikao vyenu. Ndio maana kuna mama mwingine ya dharura, kuna barabara zimeharibika, wasubiri wananchi mpaka miezi mitatu ndio mzungumze nao, ndio watoe kero zao. Kwa nini msifanye saizi? Hiki kipindi cha mvua, kuna watu barabara zimevunjika, barabara zipitiki. Huu ndio muda wa kila diwani kutembelea kata yake ili kuwa karibu na wananchi, ili achukue maoni ya wananchi. Tunapata shida, barabara zipitiki, na lalamika tu mna kwamba hatuna bajeti, hatuna bajeti. Kama una bajeti, siuache udiwani, sujivue, sujiuzuru. Umeamua kuwa diwani, uliridhika na kanuni na taratibu na posho mnazozipata. Kwani madiwani wote mngeungana kwa pamoja, mkatengeneza ajenda kuiomba serikali madiwani wapate mishahara. Sababu pia mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzito, mnashindwaje mkajiorganize? Au ikatoka mishahara kwenye baadhi ya mafungo ya wabunge, kila diwani mkafanya mkapeka maombi yenu, basi posho ya wabunge, mishahara ya wabunge katwe ije kwa madiwani. Zinawezekana. Serikali kwamba serikali haijashindwa kuwalipa madiwani, ila madiwani mmeshindwa muda mwingine kujiorganize na kuweka kusudi pamoja, kuishawishi, kuiambia, kuiomba serikali iwape mshahara. Wao wanasema sisi tunapata posho laki moja moja, tunawezaje kuandaa mikutano? Hilo sio jibu la kumjibu mwananchi. Mimi niwapongeze, kazi mnafanya, lakini lazima muweke urafiki na wananchi wenu. Madiwani wengine hawapokee simu za wananchi wao, na wengine toka mmepita mtaa fulani mtaa fulani hawajarudi mpaka leo pale, wakipita kwenye magari. Hatuwezi kuwa namna hiyo. Mimi niombe utekelezaji kipindi cha mvua hiki, kuweni karibu na wananchi wenu, musikize matatizo yao, hoja zao, ili muende sawa, na msinifanye kuwa adui.